Kapteni, hongera kwa mchezo na hongera kwa kuweza kuondoka na alama tatu.
Namshukuru Mungu mweza wa kila kitu kwa kutusaidia mpaka tumepata matokeo haya.
Yes. Yes, ni mchezo wa pili mnacheza katika uwanja wa Jamhuri na mnaibuka na alama tatu. Labda pengine Big Man alikuwa ni mgumu wapi na mpaka nyie kuweza kuondoka na alama tatu?
Ni makosa tu madogo madogo ambayo tuliyafanya Gunners ambao mpaka wakapata goli moja, lakini plani za walimu, uwezo wa wachezaji ndio umeweza kuamua haya matokeo. Ndio.
Yes, ni wageni championship lakini jitihada ambazo mnazionyesha ni kubwa zaidi. Mchezo ambao unafuata itakuwa ni dhidi ya Geita Gold pale Nyankumbu tarehe 16. Labda kama wachezaji mmejipanga vipi kwenda kumkabili Geita ambaye yuko katika uwanja wake wa nyumbani?
Kikubwa Gunners hatuna pressure. Gunners hatuna pressure, ni timu ambayo iko ni ngeni katika championship. Kwa hiyo atakachokutana nao Geita na watu wengine, mwendo ni ule ule. Sisi tunapiga tunaondoka kimya kimya.
Yes, mashabiki wa Gunners unawaahidi nini kwenye mchezo wa Geita sasa?
Tunaahidi pointi 3 tutazipata inshallah, Mungu akijalia. Ikishindikana basi hata pointi 1, lakini kufungwa no.
Captain, uwepo wa wachezaji ambao wameshacheza kwenye ligi za juu zaidi ya championship inaweza ikawa ni sehemu yenu pia ya kufanya vizuri kwenye michezo yenu.
Ya wanatupa motivation of course. Wanatupa vitu ambavyo kwa sisi wenyewe tu ambao tuko chini tusingeweza, lakini kupitia wao kuna vitu vinaongezeka kwenye timu ya Gunners.
Hujatupa majina, Captain.
Naitwa Rashid Abdalla Hamis, team captain wa Gunners FC.
Sawa sawa.